Pitia kwa Jafari.
Yaani Latifa, nishakwambia siwezi mimi nikatoka shule nikapitia kwenye geto la mwanaume hata siku hiyo. Ndio maana nikusikiza tu upumbavu wako pale unavyoniambia, oh mimi naenda utanipitia. Hicho kitu sahau.
Yaani unakuwa sio kama mtoto wa 2000 wewe. Hivyo upoje Nasra wewe? Kwanza tuachane na hayo. Kuna dada, kuna sponsor kajitokeza. Unaelewa hilo? Dada ana hela. Naomba usiniangushe kwa kipengele.
Yaani hapo hapo huyo sponsor wako huyo, wewe kama unamkubalia mkubalie. Ila mimi nipo busy na masomo. Si unanielewa?
Wewe utafaulu unategemea au unategemea utaenda kuwa rais au mbunge huko?
Mimi yani nimehakikisha kabisa 100% nitafaulu. Si unanielewa? Hiyo habari ya wanaume mimi sina habari nayo. Kunistua hivyo, yani mpaka haja yenyewe imenikata. Hebu twende.
Okay. Hii ni sauti ya mtoto wa mama Ubaya. MC Ayani mkombozi wa Ludewa. Wanaelewa? Na kuamini sana Msondo Library unaipata hii. Tatizo sio kuimba kama mimi. Tatizo mimi naweza zaidi ya nyinyi. Amini.
Shida nini na mbona huku mara huku? Na nini kwani kimetokea nini? Hapa sio pazuri kabisa ile mwana hapa. Sasa nyuma mama mbele tumagumu hapa. Sio pazuri hapa.
Zombi we watakuroga. Saa 7 ya usiku unaniita nije kwako, siku nzima
DJ Magala, Untouchable. Okay. Hii ni sauti ya mtoto wa mama Ubaya.
Vipi shoga yangu Latifa, asubuhi asubuhi umetoa mivyombo hiyo. Labda tuende shule.
Shoga yangu una shule. Unataka usome wewe na?
Mie napenda niwe mwalimu.
Mcheke Latifa, mie eti nisome niwe mwalimu. Umekuanga?
Kwa hiyo vipi, mbona siku ya shule tunaenda?
Mimi shule shoga yangu.
Maanake sikuelewi.
Shule leo sichekei, Jafari leo kaniita mahomu, hapa nishushe vyombo nichekee.
Makubwa. Madogo wangu. Wewe Jafari kakuloga sijui. Au pia limbwata shoga yangu jijui.
Hata janipa limbwata kwa taarifa.
Litakuwa tu limbwata.
Au mapenzi tu.
Maana siku kumpenda huko Jafari kidogo Jafari. Yaani kwa shule Jafari, ukirudi nyumbani Jafari, Jafari kakupa nini?
Azidi kupiga damu anatoka tu shule, nenda sikongo mwanangu. Naona vitu baadaye.
Haya poa, kwa mimi zangu shule, sasa nitafanyaje?
Haya poa.
Hii ni sauti ya mtoto wa mama Ubaya. MC Ayani mkombozi wa Ludewa. Wanaelewa? Na kuamini sana Msondo Library unaipata hii. Tatizo sio kuimba kama mimi. Tatizo mimi naweza zaidi ya nyinyi. Amini.
Wewe. Basi nakuita.
Sitaki.
Wewe vipi wewe?
Haya leo uliochonivutia hapo umenivutia nini?
Mimi kuna mazingira nataka nikuelekeze.
Mazingira gani?
Na kipengele nataka nikupange.
Kipengele gani haswa hicho sijui?
Mimi nataka kuelewa, sijua.
Sitaki, mimi nipo busy ya masomo yangu. Si unanielewa?
Ya, mtoto mzuri kama hutaki vipi?
Sitaki.
Hutaki nini sasa mimi?
Na leo iwe mwanzo na mwisho hicho sijui.
Mimi nataka kuelewa, sio.
Nipo busy ya masomo yangu, si unanielewa?
Ah, sio kweli wewe nini mbona kama.
Sina muda mchafu huo wa kukaa kupoteza masomo yangu.
Ah.
Sijui ukoje?
Sio hivyo. Sio kweli, mimi nataka kupenda.
Sitaki wewe kaka vipi?
Mimi nataka kupenda, mbona kama hivyo?
Kaka mwingine sijui ikoje?
Hutaki nini? Sio hivyo naye mtoto mzuri.
Sijui mibange.
Sio kweli, bangi kitu gani? Mimi nataka kuelewa mama mtu.
Yaani wewe hujaona wanawake wote kuwasimamisha, umeona wanafunzi tu.
Eh, nimekuona wewe, mimi nataka kupenda.
Sina muda huo.
Sio kweli.
Tafuta mwanamke, ukujua huyu mwanamke, useme huyu akuwa naye ila sio kwa mwanafunzi. Si unanielewa?
Mimi nimekupenda wewe mwanafunzi.
Kwa vipi hapo sasa?
Poa mwanangu, kama kawa.
Kama kawa. Vipi sasa mazingira Ulaya?
Poa, mazingira sina, nimesahau.
Sasa unakujaje maskani bila mazingira?
Nimesahau kidogo.
Kwa hiyo unafanyaje sasa upate mazingira sasa?
Sasa hapa ngoja kwanza tukaekae kidogo, afu nitoka hapa nikafanya mazingira.
Au sio?
Ndio.
Kwanza mkaa kijiweni kama mtaani unaweza?
Anayaweza.
Sio kaletea nyungu hapo.
Shega anayaweza.
MC Ayani hapa, amkombozi wa Ludewa nikiwa na
Iskira voice naitwa Daze.
Oh, mwanangu changamka, demu huyo akishua hiyo.
Au sio? Baridi mwanangu, sikilizia sasa.
Ah, akishua hiyo mwanangu.
We kaka vipi?
Dada, saa yako hii.
Ha, asante kakaangu.
Dangu unaitwa nani?
Naitwa Precious.
Pesha.
Eh.
Unaangalia mtaa wapi?
Nakaa mtaa hapo kati.
Samahani dadangu. Unajua wewe ni mzuri sana. Ametokea kukuelewa.
We kaka, kwanza uogopi? Jiangalie juu mpaka chini. Mimi na wewe hatufanani. Sio type yangu.
Iskira voice oya naitwa Daze.
Kulikoni mwanangu?
Eh? Kwani imetokea nini?
Vipi huko?
Mimi sielewi mwanangu.
Kwani ule pale mzimu gani mwanangu? Mimi sielewi mwenyewe, naona chai chai tu, yani sielewi kabisa mwanangu. Hapo mimi na familia.
Mimi sijui.
Eh?
Bad boy.
Eh.
Sio tumefanya nini ndugu yangu?
Mwanangu, kulikoni hii mikosi mwanangu?
Ah.
Alafu mliingiza kwenye mchongo ambao mimi siukubali kabisa kama ule pale. Ila hizi shobo.
Sasa tusianze kupeana lawama. Huku tuko mbali.
Ah,
Alafu hatuelewi tunaelekea wapi ndugu yangu.
hapa pressure inapanda, pressure inashuka ndugu yangu. Kwanza huna mfuniko hapo.
Mfuniko mimi sina ndugu yangu. Alafu sielewi kwanza tumetokea wapi yani. Hata sijui mwanangu huku tumetokea wapi. Njia ramani yenyewe haijulikani kote, mabonde sio manini, hata sielewi.
Manake. Ngoja basi nisogee karibu ndugu yangu. Sana naona yani
Pizo tumemwacha wapi kwani?
oya Pizo mimi mwenyewe sielewi kabisa. Mpaka sasa hivi dakika hii.
Inabidi tumtafute mwanetu.
Ah, ngoja kwanza ndugu yangu tukae kwanza.
Haiwezekani huku msituni.
Tueleweshane kwanza. Vipi?
Mimi sijui ndugu yangu, kwanza hata kilichotokea ni sielewi kabisa, yani tunafanyaje, yani tulewe tunaelekea wapi?
Ndugu yangu mimi mwenyewe sielewi mpaka sasa hivi. Ah, mwanangu tuenzetu kwanza tutafute njia maana usije ukatukutia hapa. Unajua?
Sasa njia mwanangu hapa tunapita wapi?
Kaka, huku mimi nikotoka huko Amazoni ndugu yangu. Kwanza uoni mwanga kama huu hapa. Yaani huko ni msitu wa kupitiliza. Labda tuangalie huku au huku.
Hapa vipi tupite hapa tupasue?
Ah, wewe cha kufanya? Wewe tupite huku.
Tupite hapa ndugu yangu, hii inaonekana hapa ndo karibu.
Kaka uoni huku mapango ndugu yangu, unataka kutufe tunapita tatu huku.
Okay. Hii ni sauti ya mtoto wa mama Ubaya. MC Ayani mkombozi wa Ludewa. Wanaelewa?
Unaelewa kitoto, mtoto mkali yani, mtoto kama mtoto mweupe.
Ah?
Yani kitoto cha 2000 kabisa yani.
2000 kwa bado kinasoma hivi.
Kabla kijaenda shule. Kinakuja geto pa kinatia saini, baby naenda shule, afu ndio huyo anacheza zake shule nini?
Au si mazingira mengine tunazingatia.
Kila kitu, si unaelewa dakika mwisho vile vile yani.
Vitu vingine kama kwenye kuna niliu si fresh.
Fresh kabisa, si unaelewa?
Ila wewe unazingatia sasa vile vitu vya naniliu kavukavu nini no. Ah.
Kavukavu wewe mwenyewe anaelewa, ndio maana anakubali kila siku yani, si unaelewa dakika mwisho.
Hivyo una lazi eh?
Kwa nini dadangu?
Kwa nini hujui mpaka unajiulizisha?
Mimi sijui.
Ujue unajifanya mjui Latifa ama?
Latifa. Latifa.
Latifa ndio jikunda kichwa wewe mtoto. Hivyo hujui kama yule mwanafunzi?
Latifa namjua.
Na unajua kabisa yupo darasa la 4. Wewe mtu mzima na hizo ndevu zako, huoni haya wewe eh? Tena nakupa taarifa, umkome mdogo wangu. Wewe ukimpa mimba una hela kulea ile mimba yake wewe, una hela wewe. Kwani kwenyewe kula, yani kula pakavu jikoni sijui paka kalala majivu tupu. Mnapikaga nyinyi? Mna hela kumlea mdogo wangu nyie? Au ile weupe yake unachanganya? Sasa sikiliza, umkome mdogo wangu. Kamfikishie na mamako wewe anayekufunza sijui umfuate mdogo wangu. Na wewe kijana wewe inaonekana wewe ndio unamfanyisha huyu apate ujasiri wa kumfuata mdogo wangu. Hivyo unajua mimi namleaje yule mdogo wangu? Eh? Sasa sikilizeni niwaambie. Na hisi amumjui shemeji yake vizuri alivyokuwa mkali. Nawaonya msije mkarudia. Kwanza angalia ile shati yako ulilovaa. Imechorachora majitu jitu ovyo ovyo. Sijui wenyewe bange mnaziona kitu gani? Ona hivi. Sasa ndio umevaa nini? Na wewe shati la babu yako. Eh? La babu yako. Ona miviatu sasa. Nyie mjionee aibu eh? Na hiyo milio yenu ingekuwa utumbo sijui ingekuwaje. Oh. Ogopeni wasichana wa watu, amjua anavyolelewa. Mmenielewa eh? Tena mfikishie taarifa na huyo Latifa. Tena sitaki nikuone naye, tutaonana wabaya. Na hisi umenielewa eh? Achana na mdogo wangu, kaa mbali naye. Umenielewa eh? Muone kama mliona ulivyokuwa shida. Nimemaliza. Sasa nikuone naye. Nikuone siku nyingine, waone wajarana nyinyi mtajua vibaya.
This DJ Ashi Flavor.
Ashiwalete.
Jafari. Jafari.
Unaenda wapi huku? Mimi nimekuita. Umekuja nani nikakwambia uje huku? Mimi nimekuita. Dada yako kanchamba leo kasema niachane naye, kwa hiyo acha shobo kausha. Wewe mwanafunzi nenda kasome, umesikia wewe? Nimekwambia ondoka, sikutaki. Ondoka.
Sasa mimi ndo siondoki, ndo nishakuja hapa.
Umekuja kwako hapa.
Wewe Jafari, tangia lini jamani umeanza kuniharibikia?
Tangia lini? Kamuulize dada yako leo kanchamba leo. Kasema wewe sijui unatembea na jela, jela yenyewe iko wapi? Mbona sioni. Iko wapi jela hiyo?
Hapa jela leo sijatembea naye. Si mavazi ya shule nayo unafaa kaa ujue.
Kumbe mavazi tembea basi, mimi ndio sitaki.
Hapa nipo na mavazi ya nyumbani tuingie ndani.
Uingie na nani? Mimi nimekuita. Ndio nishasema tembea, mimi sitaki mabalaa.
Sasa nakwambia pale usiondoke.
Wewe tembea huko, atoka mapema.
Bwana, mimi hapa sina mavazi ya jela.
Bwana toka.
Usiondoke.
Bwana.
Usiondoke.
Aya, toka toka. Nenda kwenu, toka. Toka.
Aya, unasema na kitambi hawezi kufight, mikimba umbau ndo na kutosha eti wasema mzito sana kufikishi Vingunguti, na hapa siwezi wala sikufichi. Unanita shemeji huku nazimata, unanibana kila kikukataa, shemeji koni umenika, unasema uzee kaka ushamva, we shemeji shemeji.